Nimewaita muda huu kwa lengo moja tu la kumsikia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa Kanda ya Kaskazini, ndugu Godbless Lema, katika presi yake ya kuhabarisha umma wa Wanaarusha na Watanzania kwa ujumla juu ya mambo yaliyojiri katika uchaguzi pamoja na mambo mbalimbali. Lakini katika hoja zake ndugu Godbless Lema ameongea uongo, na uongo ukiuacha ukakaa hewani muda mwingi hugeuka kuwa ukweli. Na kwa sababu nyinyi ndio mnaotumika waandishi wa habari kupeleka taarifa kwa umma, nimeona na mimi niwatumie kuhakikisha umma una balance story katika hoja alizozitoa ndugu Godbless Lema. Jambo la kwanza ambalo sio hoja sana, lakini ni vyema tukaiweka sawa kutokana na taratibu, tamaduni za nchi yetu. Tanzania hatujawahi kuwa na rais tasa wala rais mgumba. Tumepata marais ambao Mungu amewajalia watoto. Na watoto wa rais wanaweza wakaoa au wana haki ya kuoa na kuolewa. Hivyo ndugu Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wetu wa TAMISEMI, kumuoa mtoto wa rais sio laana katika taifa hili. Ndugu Mohamed Mchengerwa kumuoa mtoto wa rais hakumnyimi yeye haki ya kuwa kiongozi. Ndugu Mohamed Mchengerwa kumuoa mtoto wa rais hakumnyimi haki ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika taifa letu. Na aliyeolewa na mtoto wa rais hanyimwi haki ya kufanya chochote ndani ya taifa hili. Sasa ukimuona kiongozi anafuatilia personal life, yaani mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya kaskazini anazungumza kwa kusema tena kwa kejeli, mko wa rais ndio ametuletea maamuzi haya, unafuatilia maisha ya watu binafsi. Hizo kwetu huku Arusha tunasema ni tabia za kichoko. Haiwezekani kiongozi wa kanda ya kaskazini unamnanga waziri kwa kumuunganisha na maisha yake binafsi, kitu ambacho sio sawa, sio haki. Lakini nataka niweke mambo clear. Ndugu Mohamed Mchengerwa hakuna mtu ambaye ajue ameoa. Amemuoa nani? Yani maisha yake. Kama kamuoa mtoto wa rais sio dhambi. Sasa kutuhabarisha kwamba ndugu Mohamed Mchengerwa ni mkwe wa rais, wengine tulikuwa tunajua na wengi wanajua. Sasa na hatuongozi kwa ukwe. Sisi tunaongozwa kwa kanuni, taratibu, sheria, miongozo na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikimwona kiongozi ambaye anazungumza kuhusu masuala ya ukwe, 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 kwa kweli napata mashaka na chama hicho kama kinaweza kuwa ni chama ambacho kitaleta. Lakini amezungumzia swala la takwimu. Yaani Lema hana akili kuliko Watanzania wote. Hana hiyo akili kuliko Watanzania wote. Watanzania wana akili. Kama jana nilivyosema katika presi yangu, ndugu waandishi wa habari, swala la uandikishaji wa daftari la makazi lilienda sawa sawia na kwa ufasaha mkubwa kuliko kipindi chochote. Na nataka niweke rekodi sawa, ndio kwa mara ya kwanza tokea tumepata uhuru mwaka 1961 uchaguzi wa serikali za mtaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa. Kuanzia hii michakato yote, sema jicho TAMISEMI ndio imeweka jicho lake. Kwa hiyo michakato yote kuanzia uandikishaji mpaka tunaenda kwenye upigaji wa kura tarehe 27 ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio inasimamia mchakato huu. Yote hayo ni kuhakikisha haki, uwazi na usawa unapatikana kupitia tume hiyo. Kwa ndugu waandishi wa habari, sipendi kusemea maeneo mengine. Yeye alisema ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, nimeona amezungumzia Mwanza, sijui Mwanza ni kaskazini ya wapi sasa. Nimeona amezungumzia Tabora, sijui Tabora ni kaskazini. Mimi nazungumzia Arusha. Nasema namezungumzia Arusha. Tuna mitaa 154. Uchaguzi ulienda vizuri mno, uandikishaji ulienda vizuri mno. Na narudia tena, vyama vya siasa ndio wadau namba moja wa zoezi la uchaguzi, kuanzia kwenye uandikishaji mpaka kwenda kwenye upigaji wa kura. Kila chama kiliandaa wanachama wake kuhakikisha wanashiriki ule uchaguzi. Tuna vitongoji 1503. Zoezi lilienda vizuri. Tuna kata 158. Zoezi lilienda vizuri. Yeye akati amejikita Kuweka akili zake na mawazo yake mjini, kwa sababu hakuwafikia watu wa Mundarara, hakuwafikia watu wa Olailelai, hakuwafikia watu wa Arash, hakuwafikia watu wa Ngarinaibo, hakuwafikia watu wa Ngabobo. Ndiyo maana hakufika kule. Kule sisi CCM tulifika, tukahamasisha watu, tukawaambia uandikishaji tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni siku 10, kupitia wenye viti wetu wa mashina mpaka sisi mkoa tukajigawanya kuhakikisha wanachama wetu, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakereketo wa Chama cha Mapinduzi wanatoka kwenda kujiandikisha. Na ndugu zangu, hayo matokeo mlioyaona ya mkoa wa Arusha ndio uhalisia na wala hayajapikwa, ndio uhalisia, kwa sababu sisi tumeshiriki. Sasa yeye amekaa hapa mjini anapiga zogo, anafanyaje? Wanaleta helikopta mjini kule Nondoto hawajafikia watu. Watu wa Nondoto hawakielewi chama cha Chadema. Watu wa Nondoto wamejitokeza kwa asilimia zote. Tumeenda kule Arash, watu wamejitokeza. Pinyinyi watu wamejitokeza. Enduleni watu wamejitokeza. Na kwa mkoa wa Arusha, wilaya iliyoongoza kwa uandikishaji ni wilaya ya Ngorongoro, asilimia 112. Na sisi tulikuwepo kule tunashiriki kuhakikisha wanachama wa CCM, wapenzi wa CCM, wakereketo wa CCM wanatoka kwenda kujiandikisha. Nataka niwaondoe hofu wana Arusha na Watanzania kwa ujumla. Zoezi la uandikishaji, orodha iliyotolewa ya uandikishaji katika mkoa wa Arusha ni kweli, halali na haki. Na Mungu anayemhubiri ndugu Godbless Lema ni Mungu huyu huyu. Ndio Mungu wa msalaba, ndio Mungu wa Mungu ni huyu huyu. Anaposema hatutofika kwenye vikao vijavyo, vikao vijavyo tumeshamtanguliza sisi Mungu tunayemwamini. Tuna hakika tutafika kwenye vikao vijavyo, na tuna hakika vikao vijavyo tutapanga maendeleo ya Wanaarusha, na tutafika kwa uwezo wa Mungu kama yeye anavyosema anamtegemea Mungu wake. Mungu hadhihakiwi. Kama hujapanda karanga huwezi kuvuna karanga, haiwezekani. Sasa hawajaandaa watu wapate tena watu wa kujiandikisha, haiwezekani. Kwa hiyo hoja yao kama nilivyosema, watu wa ndugu Godbless Lema, tokea tumeanza uandikishaji, hoja yake ni kulalamika na kuambia umma uongo. Na mimi naomba niendelee kuweka sawa, mkoa wa Arusha tumefanya zoezi la uandikishaji kwa uhuru na haki, na vyama vya siasa, vyama vyote 19 ambavyo vinashiriki uchaguzi huu tuliitwa, tulishirikishwa, tukapewa mipango yote, tukapewa ratiba zote, tukapewa vituo vyote, na jukumu letu likabakia ni kwenda kuhamasisha wanachama kwenda kujiandikisha, na kila chama kilifanya. Kwa hiyo kila chama kitavuna kilivyopanda. Na hapa nasema kwa kifua mbele, chama ambacho kilifanya vizuri kwenye kuhamasisha wanachama wake kutoka kwenda kujiandikisha ni Chama cha Mapinduzi, na hivyo tunajivunia kwa asilimia 94.8 zilizopatikana za uandikishaji wa daftari la makazi katika mkoa wetu. Ndugu zangu, amesema anaongea kama mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, na amesema haongei kwa niaba ya kamati kuu, na mimi nikawa nimemnukuu, haongei kama kwa niaba ya kamati kuu, lakini nyinyi mmemsikiliza maneno yake, sio ya kanda ya kaskazini. Hii ni dhahiri shairi, Chadema haipo, chama kinachoitwa Chadema hakipo. Yuko mtu anaitwa Mbowe na yuko mtu anaitwa Lema na yuko mtu anaitwa Lissu, ndio wanaokiongoza hichi chama. Wameachana na masuala ya katiba yao, wameachana na masuala ya kanuni zao. Ndio maana umemwona leo msimamo alioutoa ndugu Godbless Lema, ndugu waandishi wa habari, nataka nikwambie hautopishana na msimamo utakaotolewa na kamati kuu ambao wanasema itakaa muda si mrefu. Ni kwamba hawaendi kushiriki uchaguzi, hawaendi kushiriki uchaguzi. Sasa asije akawadanganya kwamba kutakuwa kuna msimamo mwingine. Msimamo wao tokea mwanzo wanavurusha helikopta ni kuto kushiriki uchaguzi.
Na sisi tumejua hawatoshiriki kwa sababu hawakujiandaa kushiriki uchaguzi huu wa mwaka 2024. Sasa wamepata ruzuku, na nataka niwaambie kwa nini hawataki kushiriki uchaguzi. Ni ruzuku waliopewa. Wamerusha ndege ya angani mara mbili mara tatu, maana yake wanataka kutakatisha fedha ile ya ruzuku. Wanachadema wanywee kwamba hakuna demokrasia, hakuna haki katika uandikishaji, marehemu ametoka kuja kupiga dole gumba. Hapana, wanataka kuhalalisha ruzuku, hela ziingie mfukoni. Tunawaambia wanachadema na wananchi wote ambao ni wafuasi wa Chadema, hakikisheni chama chenu kinashiriki uchaguzi, kwa sababu hakuna chama kilichoanzishwa kikawa na malengo ya kufanya maandamano tu. Vyama vyote duniani vilianzishwa kwa sababu ya kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Sasa wao anasema mimi sisemi kwa niaba ya kamati kuu, na tutakaa kamati kuu, tutafuatilia, tutasikiliza busara za mwenyekiti. Maana yake ni nini? Lema ameshasema hawatoshiriki uchaguzi. Maazimio ya kamati kuu ijayo ya Chadema, mimi niko hapa, utasikia hawashiriki uchaguzi.